Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
الحمد لله. الحمد لله الذي فرض لعباده حج بيته الحرام وجعله أحد أركان الإسلام العظام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. عباد الله، أسرة صغيرة مكونة من أم وطفلها الرضيع تركها أبوهم في أرض قاحلة لا حياة فيها ولا نبات ولا زرع، تركها وانصرف بأمر من الله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, kuna familia moja ndogo sana. Familia hii ni mama na kitoto chake kichanga. Familia hii, baba wa familia hii alikiacha kitoto hiki kichanga pamoja na mke wake katika ardhi ambayo ni jangwa, hapana sababu yoyote ya uhai, hapana mazao pale, hakuna watu wanaishi pale. Akawatelekeza mke wake na kitoto chake kichanga, kisha akageuka akaondoka. Mama huyu anamuita mume wake na kumuuliza maneno ambayo maneno haya ni mazito kwa hakika. Akamwambia, Allahu amaraka bihadha, hivi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuamrisha utuache hapa katika mazingira kama haya? Mume wake akageuka akamwambia, naam. Faqalat bilisanin wathiqatin billah idhan la yudayyi'una. Yule mama aliposikia majibu ya mume wake, naam, haya ni maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi yule mama alizungumza kwa yakini, kwa kujiamini na kuwa hana wasiwasi yoyote, madamu haya ni maelekezo ya Allah. Akasema, idhan, kama ni kweli Allah amekuelekeza hivi, la yudhayyuna, hawezi kutuacha. Ndugu zangu katika iman, baba huyu ni Nabiyullahi Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mama huyu ni mama Hajar, na kichanga hiki ni Nabiyullahi Ismail. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa maelekezo na Allah, akatoka na familia yake mpaka pahala alipoelekezwa na Allah tabaraka wa taala, akaiweka familia yake pale, kisha akageuka akaondoka kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa taala. Ni mazingira magumu mtu kumwacha mke wake na familia yake katika mazingira ambayo anajua hakuna sababu ya uhai, lakini ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Ibrahim al-Khalil aligeuka akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram Rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Haya ndiyo maneno Allah ameyanukuu Ibrahimul Khalil alimbembeleza na kumuomba Allah baada ya kuwa ameiacha familia yake katika ardhi ya jangwa isiyokuwa na sababu yoyote ya uhai. E Mola wangu, hakika mimi nimeiweka familia yangu, kizazi changu hiki katika ardhi ambayo haina uhai, biwadin ghairi dhi zar'i, katika jangwa lisilokuwa na mmea, katika nyumba yako tukufu. E Mola wangu, liyuqimu salah, jalia kizazi changu hiki na familia yangu wasimamishe sala. Ndugu zangu katika iman, tazameni vipaumbele na ihtimam za waja wema. Kabla ya kuomba chochote hakusema wajalie uhai, wajalie wawe salama, walinde. La kwanza alimuomba Allah liyuqimu sala, wasimamishe sala, ndio yakafuata mengine. Jalia nyoyo za waja wako zifungamanishe na mazingira kama haya. Kisha ndio inafuata anaombea riziki, warzuquhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala akailinda familia hii. Nabii Ibrahimul Khalil wakati anaiacha familia yake hakuwaachia akiba ya chakula, pengine ni kitu kidogo tu alichokuwa nacho, labda na maji, kisha akaondoka kufata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Familia hii ya mama na kitoto chake kichanga ikawa ni sababu ya kupatikana Baitullahil Haram, ikawa ni sababu ya kupatikana Zamzam. Allah subhanahu wa ta'ala akailinda familia hii mpaka kijana huyu kichanga aliachwa akiwa ni mchanga akakua. Hatta adhina Allahu tabaraka wa ta'ala li Ibrahima wa Ismail an yarfa'a qawa'id albayt. Anatusimulia Allah tabaraka wa ta'ala katika surati al-Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah tabaraka wa taala akamwagiza Ibrahim pamoja na mwanae wanyanyue kuta za nyumba kongwe Al-Kaaba. Wakati wakijenga nyumba hii kwa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, Rabbana taqabbal minna, e Mola wetu mlezi, tutakabalia amali yetu hii. Innaka anta samiul alim, hakika wewe Mola wetu as-sami', una sifa ya kusikiliza maombi ya waja wako. Al-alim, wewe Mola wetu ni mjuzi wa nia na makusudio ya matendo ya waja wako. Rabbana waj'alna muslimaini lak, tujalie Mola wetu tuwe ni waja wenye kujisalimisha kikamilifu kunako amri zako. Wa min dhurriyatina, najalia katika vizazi vyetu umma, uwepo umma utakaojisalimisha kwako. Wa arina manasikana, tuelekeze na utuonyeshe njia za ibada yetu. Na hapa inakusudiwa ibadatul hajj. Watuba alaina innaka anta tawwabur rahim. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala bihikmatihi alikusudia na akaamua an yakuna hadha albaladu alamin ma'wa afidatu an-nasi tahwi ilaiha min kulli fajjin amiq. Allah aliamua eneo hili katika nyumba yake hii tukufu, nyoyo za Waislamu wote duniani zifungepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwatangazia watu ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah anamwambia Ibrahim, watangazie watu ibada ya hija, watakuja kutoka sehemu za mbali, kila pande za dunia. Wengine watakuja kwa miguu, wengine wakiwa katika vipandwa vilivyochoka kwa umbali wa safari, wanakuja kutoka katika kila pande za dunia. Ndugu zangu katika imani, faridhatul haji Ibada ya hija ahadu arkani alislami alkhamsa, ni moja katika nguzo tano za Uislamu kwa yule ambaye ni mwenye uwezo. Allah tabaraka wa taala amemwezesha, haukamiliki Uislamu wake mpaka atekeleze nguzo hii ambayo inakamilisha Uislamu wake. Allah tabaraka wa taala akajalia nguzo hii ni mara moja tu katika umri wa mwanadamu. Wa man zada ala dhalika fahuwa min babi tatawwu, yule atakayezidisha hii ni tatawwu, ni ziada katika khairi. Allah tabaraka wa taala akasema, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafar fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ndugu zangu katika imani, munasaba wa kukumbushana nguzo hii adhim katika nguzo za Uislamu, tupo katika miezi ya hija. Allah tabaraka wa taala aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ina miezi maalum inajulikana, nao ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Shawwal, tuko ndani ya miezi ya hija. Allah tabaraka wa taala akatoa muongozo, faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ni muhimu ndugu zangu katika iman tukakumbushana kunako faridha hii ambayo inakamilisha Uislamu wa mtu kwa mtu anapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku uwezo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebainisha kuwa ibada ya hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda anasema, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhutubia, faqal ya ayuha nas inna Allah qad kataba alaykumul hajj fahujju. Faqala rajulun ya Rasulullah akulla amin ya Rasulullah? Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta qalaha thalatha. Mtume anawaambia, enyi watu, Allah tabaraka wa taala amekufaradhishieni, amekuwajibishieni ibada ya hija, nendeni mkahiji. Mtu mmoja akauliza, je, ibada hii ya hija ni kila mwaka ya Rasulullah? Mtume akanyamaza. Akarudia swali lake mpaka mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, lau ningelisema ndiyo basi mngelifaradhishiwa kila mwaka, lazima mkatekeleze ibada ya hija na wala msingeweza. Na kweli tusingeweza, kwa sababu leo hii hija ambayo ni mara moja katika umri wa mwanadamu, wako wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku uwezo wanao, lakini wameshindwa kutekeleza ibada ya hija. Wana uwezo wa kwenda sehemu yoyote duniani, miji yoyote, mataifa yoyote duniani wanakwenda, lakini Makka na Madina imekuwa ni ngumu kwao. Ndugu zangu katika imani, hadhihi alfaridha, ibada hii, faradhi hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hautimii Uislamu wa mtu kama Allah amempa uwezo kama hatotekeleza nguzo hii. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu wa ardah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadhan wa hajji baitillahi al-haram. Hizi ni nguzo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kwamba Uislamu unajengwa katika nguzo hizi. Akataja katika jumla ya nguzo ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwenye uwezo. Ndugu zangu katika imani, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni uwezo, badiru ila alhajj, fanyeni haraka kwenda kutekeleza nguzo hii inayokamilisha Uislamu wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno ya tahadhari, maneno mazito kwa wale ambao Allah amewapa uwezo na bado hawajatekeleza ibada ya hija. Katika maneno yake Mtume alayhi salatu wasallam anasema, badiru wal mubadara huwa al-isra, fanyeni haraka, badiru ila al-hajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, Fanyeni haraka mkatekeleze ibada ya hija, kwa sababu mmoja wenu hajui ni kitu gani kinaweza kikamtokea. Yawezekana leo una uwezo ukafanya taswifu, inshallah nitakwenda mwakani, inakuja mwakani hauna uwezo tena, bado deni linabakia pale pale. Au ikafika mwakani uwezo unao lakini huna afya tena ya kuweza kwenda kutekeleza ibada ya hija. Uwezo unao lakini afya haikuruhusu na deni linabaki pale pale. Mtume alayhi salatu wasalam ndio akasema, badiru, fanyeni haraka kutekeleza faradhi hii ya Allah ambayo inaukamilisha Uislamu wenu, kwa sababu mmoja wenu hajui nini kitamtokea. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ibada hii ya hija ambayo ni nguzo inakamilisha Uislamu wa mtu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa katika mafundisho yake misingi ya kukubaliwa ibada, ya kukubaliwa matendo ambayo anayatenda mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo hii vile vile ni katika jumla ya ibada ambazo zinazingatia masharti hayo aliyotupa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada hii ndugu zangu katika iman, Mtume alayhi salatu wasalam ameitajia malipo mengi, lakini malipo yaliyokuwa makubwa zaidi ambayo ndiyo umniyati kulli mu'minin, ndiyo matamanio na ndiyo mahitaji ya kila Muislam, ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyokubaliwa, hija iliyotimiza masharti haina malipo ila ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin hatta yakuna alhajju mabruran alladhi jazaohu aljanna, ili hija hii iwe ni yenye kukubaliwa ambayo stahiki yake na malipo yake ni pepo, yako masharti lazima yazingatiwe. Sharti la kwanza na sharti mama, iwe hija hii inafanyika kutokana na chumo lililokuwa halali. Kwa nini? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Chumo lako ambalo unalikusanya kwenda katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala ukitafuta radhi za Allah, hakikisha chumo lako ni la halali. Lakini katika mambo ambayo vile vile ni muhimu kuyazingatia ili iwe ni ibada yenye kukubaliwa, iwe ni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna Allah tabaraka wa taala la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan sawaba. Allah tabaraka wa taala anakubali matendo yaliyokamilisha masharti mawili muhimu. Khalisan, amali hiyo iwe imefanywa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Turidu bidhalika wajha Allah, wa ay yakuna sawaban ay muwafiqan li hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na amali hiyo ifanywe kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, safari na ibada ya hija sio safari kwamba mtu anakwenda kutalii, anakwenda katika ibada. Lakini swala la kuwa umepata masurufu, naam, ni moja katika vitu vya msingi, lakini lililokuwa la msingi zaidi ni kujifunza ibada hiyo. Hivi sasa tunavyozungumza, wako watu tayari wamefanya maandalizi, wako watu tayari wamekwisha lipa na gharama za kwenda, lakini tunakukumbusheni Allah Allah, lililokuwa kubwa zaidi baada ya kuwa umepata fedha, umelipa fedha yako au unajiandaa kulipa fedha, hakikisha jambo la msingi ni ilmu, kusoma uifahamu ibada hiyo unayoiendea, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anavyo vigezo vya kukubali matendo. Inawezekana kabisa ukalipa gharama zako ukaenda na ukarudi ikawa haukuambulia chochote. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi, katika miezi ya hija, tutaendelea kukumbushana makamu ya khutba ni makamu ni yaktadhi al-ikhtisari wal-ijaz, ni makamu ambayo inataka maneno mafupi. Kwa hiyo hatuwezi kutoa darsa ya haji katika manabir, lakini Kwa kuwa fursa bado tunayo, tuko ndani ya miezi ya hija, tunamuomba Allah tabaraka wa taala tujalie iwe ni fursa ya kuendelea kukumbushana, lakini vile vile kuhamasishana wale ambao fedha wanazo lakini wameghafilika. Fedha wanazo, wanatazama shughuli zao, anaona akitoka labda shughuli zake zitalala, anafikiria mambo kama hayo. Kumbukeni maneno ya Allah tabaraka wa taala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa amwalukum wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabbu ila Allah ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Al-aya. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ametaja baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa ni vikwazo vinawazuia watu kutekeleza majukumu na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema itakapokuwa wazazi wenu, watoto wenu, familia zenu, mali zenu, biashara zenu mkawa mnazipenda zaidi kuliko yale ambayo Allah amekuamrisheni, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekezeni, mkavipenda zaidi vitu hivi kuliko Allah na mtume wake na kuliko kuipigania dini yake, basi subirini. Kwa ndugu zangu katika imani, hadhihi nasai wa muhibbin, hizi ni nasaha ambazo ni nasaha za mtu mwenye kukutakieni kheri, mwenye kukupendeleeni yaliyokuwa mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukashindwa kutekeleza ibada ya hija kwa sababu ya biashara zako, watu wakaenda mpaka wakarudi na hakuna chochote ulichokipata. Unaweza ukawa umetengeneza kikwazo na dharura ambazo sio za msingi, watu wakaenda na wakarudi, ukabaki kutamani ya laiti na mimi ningelikwenda. Kwa hiyo biashara zina muda wake, lakini Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuruzuku. Isiwe biashara ni sababu ya kukuzuia ukashindwa kwenda kutekeleza nguzo hii ambayo kwako imeshakuwa ni ya lazima pale ambapo Allah tabaraka wa taala anakuwa amekupa uwezo. Sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.